Hapa London. Virusi vya COVID-19 vinaendelea kusambaa kote duniani. Mataifa ya Ulaya na Asia pamoja na Marekani ndiyo yameathirika zaidi na virusi hivi kwa sasa, na bado virusi hivi vinaendelea kutapakaa. Virusi hivi havibagui watu.
Who are infected, testing them, treating them, looking for their close contacts, and trying really in that way to slow down or to interrupt the transmission chain.
Mashuhuri pia wameathirika, ikiwemo waziri wa mambo ya ndani wa Australia na mke wa waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau ambaye ameathirika na amejitenga kwa sasa. Ulimwengu wa michezo pia umeathirika vile vile. Mataifa zaidi yamechukua hatua ya kufunga shule ikiwemo katika sehemu kadhaa za Ujerumani, Austria, Lithuania na Algeria. Barani Afrika, katika eneo la Afrika Mashariki, Kenya imethibitisha kesi yake ya kwanza ya virusi vya COVID-19.
All level of government. Now, this is a test for everyone. It's not
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa mgonjwa huyo ni mwanamke aliyewasili Kenya kutoka Marekani kupitia hapa London. Aliingia nchini humo tarehe 5 mwezi huu. Fernando Mondi anatuarifu zaidi.
Mujibu wa waziri wa afya, mgonjwa anaendelea kupata matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta na yuko katika hali thabiti.
This lady is doing well. So she's talking to us and telling us, I was with so-and-so for a day, I was with so-so and so for 2 days.
Anaendelea vizuri. Anazungumza nasi na kutuambia wote ambao alitangamana nao.
So all those people, we have got a response team that is at the moment preparing to start talking to each and every person, taking their temperatures, observing them for the next 14 days to see whether any of them, and obviously what we are going to do for those who are close to them is basically quarantine.
Nilikutana na mtu fulani siku fulani. Kwa hivyo wote hao tuna kundi linaloshughulika. Wanajiandaa kuanza kuzungumza na kila mmoja wao, kuwapima na hatimaye kama kuna tatizo, hakuna lingine ila kuwaweka katika karantini.
Kufuatia tukio hili, mikutano yote ya hadhara hapa nchini Kenya imepigwa marufuku kwa sasa. Maombi makanisani yataruhusiwa, ila waumini watahitajika kuhakikisha usafi wa mikono kabla kuingia makanisani. Tangazo hili pia limewalenga wahudumu wa magari ya umma. Pia hii leo tumeona kwamba Wakenya wengi wameonekana katika mitandao wakienda madukani kununua bidhaa kwa wingi, na serikali imetoa onyo kwa wauzaji kutotumia nafasi hii kuwapora wananchi. Virusi vya COVID-19 vinaendelea kuenea kwa kasi kote duniani licha ya mikakati ya kuzuia kuenea kwake, na wananchi wanazidi kuhimizwa kufanya tahadhari.
Sijafafanuliwa kabisa vile tutaanza kujikinga, but najua kujikinga na corona ni usafi wa kwanza.
Sielewi vile inakaa. Sasa utajikingaje na kitu uelewi vile inakaa? Hata ikinishika saa hii sielewi hiyo corona ni nini.
Punde tu baada ya Kenya kutangaza kesi yake ya kwanza ya COVID-19, Ethiopia nayo ikatangaza kesi yake ya kwanza, na haijulikani ni wapi kwingine tena ambapo virusi hivi vitagonga mlango.
Fernando Mondi huyo akiwa Nairobi. Turejee tena Nairobi, tuzungumze sasa na Roda Odhiambo ambaye anafuatilia. Roda, huyu mgonjwa, huyu mtu ambaye amepatikana, amewasili tangu tarehe 5. Wameweza kufahamu alikutana na nani na nani na kuhakikisha kwamba maambukizi hayaendi zaidi ya hapo ilipofika?
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hivi leo alituweza kutueleza kuwa wanafanya tracing ya kila mtu ambaye aliweza kuhusiana na mgonjwa huyu, na hapo kesho atakuwa na kikao na wanahabari, ataweza kutuelezea kama waliweza kupata watu ambaye waliweza kukutana naye, kama watawaambia yani wa self quarantine ama wataweka kwenye karantini.
Na vile vile katika ripoti hiyo ya Omondi tumeona kwamba watu wanaingia madukani na kujaribu kununua bidhaa mbalimbali wakiwa na wasiwasi pengine watalazimika kukaa majumbani mwao. Serikali inasemaje kuhakikisha kwamba watu hawana hofu hii?
Serikali imetoa elimu kwa Wakenya na kuwaelezea kuwa hawana haja ya kuwa na hofu kwa sababu wamesisitiza kuwa wameweka mikakati ya kutosha yenye kama iwapo kesi moja itaripotiwa, na kwa sasa tuna kesi moja, watafanya kile wanavyoweza kuhakikisha kuwa kesi hii au virusi hivi havitaweza kusambaa kwenye nchini Kenya yani.
Na Roda, hapa London, hapa nyuma tu kwenye mtaa mkubwa kabisa wa Oxford wa maduka, kuna watu wachache sana. Nairobi hali ikoje? Watu bado wako wengi mitaani?
Watu bado wako wengi mitaani, lakini kama alivyotuarifu Omondi na pia waziri wa afya, tulipoweza kwa sasa tumeweza kuripoti kesi ya kwanza ya COVID-19. Watu wengi wamejawa na watu wengi wako na hofu na wengine wako na kiwewe, wanafanya vitu kwa hofu kwa sababu wengi wao hawajui yani COVID-19 ni nini, lakini serikali imeweza Tuma SMS, yani kuelezea COVID-19 ni nini, dalili ambazo ni sawia na homa hii ya COVID-19, kwa sababu pia kuna homa ya kawaida na dalili zake ni sawa na hii pia. Na imeweza kuelezea kuwa kama unajua mtu ambaye anakohoa, anapiga chafya na ana joto juu, yani ya mwili fever, basi wataweza kumwelezea mtu huyo ajipeleke hospitali na aweze kupimwa.
Na pengine swala la usafiri likoje? Kwa mfano nikitoka sasa hivi hapa London nikaja na Nairobi, nitaingia tu bila tatizo lolote au kuna utaratibu gani ninatakiwa kufuata?
Kwa sasa Kenya, serikali ya Kenya haijasitisha kwa muda ndege zinazotoka nchini Uingereza. Imesitisha tu ndege zinazotoka Uchina, Italia na Switzerland. Lakini kama alivyotuarifu waziri wa Transport James Macharia alisema kuna nchi 13 ambazo zimeripoti au zina kesi nyingi za virusi hivi vya corona. Wataweza kuangalia iwapo watasitisha ndege zinazotoka nchi hizi au wataweka mikakati gani. Na nchi hizi ni kama Uhispania, Ufaransa, Ujerumani, Canada na US. Sasa pengine wiki ijayo tutaweza kujua kama watasitisha kwa muda ndege zinazotoka nchi hizi au la.
Roda Odhiambo, shukran sana kwa kuwa nasi. Roda huyo akiwa katika studio zetu za Nairobi kutaka maelezo zaidi kuhusiana na swala